Tumejipanga kuwapa wakulima elimu na ushauri wa kulima ili kuwaondoa wakulima kwenye kilimo kile cha kawaida kulima kisasa zaidi, ili kuwasaidia wakulima wengi na vijana wengi. Hata kama una eneo dogo, ujue faida ya lile eneo lako. Ndugu mkulima na ndugu Mtanzania uliopo kanda mikoa karibu na Arusha, usipange kukosa kuja kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu. Utapata elimu na pia utajifunza mbolea za organic kama Bombardier na faida zake kwenye mimea na kwenye udongo, na kusaidia mimea na kwenye kukua kwa muda mfupi, na faida za kulima kisasa zaidi.
Tutakuwa tuna huduma mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa katika banda letu. Tutatoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima, lakini pia tutatoa elimu ya matumizi sahihi kwa wafanyabiashara wote wa mbolea, lakini pia na wadau wote ambao wapo katika mnyororo wa thamani ya mbolea. Lakini pia tutamuonyesha mkulima hapa namna ambayo mbolea inapaswa kuweka katika mmea, kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakikosea namna ya matumizi ya mbolea katika mmea. Lakini pia tutakuwa tuna huu mpango wa serikali wa ruzuku, tutatoa elimu na kutatua changamoto mbalimbali zinazowasibu wakulima katika utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Lakini aidha pia tutakuwa tuna sampuli za mbolea nyingi ambazo zinapatikana katika mazingira yetu hapa nchini Tanzania, kwa sababu wakulima wengi wana changamoto ya kutumia mbolea lakini hawajui aina ya mbolea wanazozitumia. Kwa hiyo watapata fursa kujionea mubashara katika banda letu.
Mkulima anatakiwa aje atembelee ili ajifunze teknolojia inavyoenda. Kama yeye ni mkulima wa zamani hawezi kuendelea na standard ya kulima ile ile. Vitu vingi vyenye vimeharibika. Sasa hivi hata kupima soil, mchanga, anatakiwa kuna mashine za kupima ili hapa yeye akitaka kuotesha mazao yake itatoka, itampa matunda mazuri au mboga mzuri. Kwa hiyo ni kitu ya mfano mdogo sana, na teknolojia ina vitu vingi ili hata hali ya hewa anaweza akanunua shamba akitaka kulima, anajua hii hali ya hewa napimaje. Vitu kama hivyo vipo, teknolojia ipime kwamba itamsaidiaje ili afanye miezi gani itakuwa na mvua, miezi gani itakuwa ya vuli, itakuwa mvua, jua inawaka sana, ili aweze kulima kwa utaratibu mzuri. Pia kuna industry, construction na security na farming. Alafu tourism ni mojawapo, lakini hii haswa inahusika na agriculture na farming. Kwa hiyo nikasema ni sio vibaya, ni vema pia mimi nishiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kwenye agriculture.